Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mtazamaji wa MCL Digital, karibu sana. Weekend hii nzuri, Jumapili hii nzuri, Jumapili ya June 17. Naamini una hali nzuri kabisa na mzima wa afya na unaendelea kusherehekea sikukuu za Eid el-Fitri vizuri kabisa. Karibu MCL magazetini leo. Nataka nikujuze tu taarifa zilizotokea kwa ukubwa na zilizopewa nafasi kubwa kwenye magazeti yetu, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti. Mimi naitwa David Moses, na tukianza na gazeti Mwananchi June 17 siku ya leo, bwana, utapata taarifa kuhusiana na Freeman Mbowe ataja vipaumbele vitano vya bajeti ya upinzani inategemea kutangazwa. Sasa kwa undani wa taarifa hii gazeti Mwananchi litakujuza vizuri kabisa. Lakini wanafunzi wapya kidato cha tano wapewa wiki 2 kuwasili shuleni. Kwa hiyo kama una mwanafunzi, una mwanao ambaye amemaliza form 4 na anaingia A level, basi wana wiki 2 tu za kuwasili shuleni. Taarifa hiyo utaipata ndani ya gazeti Mwananchi kwa kina. Lakini pia mke wa mmoja wa viongozi wa juu hapa nchini ahamasisha vijana kuwa wajane. Imekaaje hii taarifa? Ukitaka kupata taarifa hii vizuri juu ya vijana kuoa wajane, si ndio? Basi chukua ama pata gazeti Mwananchi asubuhi ya leo uweze kupata taarifa hizi kwa ukamili. Lakini pia taarifa nyingine nahamia kwenye gazeti la Thecitizen, gazeti Thecitizen. Gazeti hili na lenyewe linagusia ile habari kuhusiana na ishu ya Mbowe kutaja vipaumbele. Lakini Citizen wenyewe wanakuambia aichambua bajeti ya serikali. Uchambuzi huo kutoka kwake Freeman Mbowe umo kwa undani zaidi kwenye gazeti la Thecitizen, na taarifa hiyo utaipata kwa ukamili kabisa. Lakini polisi wachunguza kifo cha kiongozi wa wafanyabiashara. Kimetokea wapi, lini, sababu haswa ni nini? Thecitizen itakujuza uchunguzi uliofanywa na polisi juu ya kifo hicho, mambo yameendaje endaje na mpaka sasa wamefikia wapi. Basi gazeti la Thecitizen June 17 siku ya leo, taarifa hiyo utaipata hapo. Lakini kampuni kutoka Kenya yauza mali zake za Tanzania kwa bei pungufu kabisa. Taarifa hiyo utaijua kupitia gazeti Thecitizen, na ni kampuni gani hiyo kutoka Kenya imeamua kuuza mali zake kwa bei nafuu kabisa hapa Tanzania. Thecitizen itakujuza vizuri. Huu ni mwezi wa michezo na burudani kama kawa, macho yako Urusi, lakini pia kuna taarifa tofauti tofauti za michezo ambazo gazeti Mwanaspoti halikuachi hivi hivi, linakujuza vizuri kabisa bega kwa bega. Unaweza kupata taarifa zote za michezo hapa ndani ya nchi na nje ya mipaka ya nchi yetu. Sasa Yanga yashusha pacha wa Shishimbi, si ndio? Hiyo ni taarifa utakayopata kwenye gazeti la Mwanaspoti kwa kina kabisa. Pata nakala yako asubuhi ya leo. Lakini Azam yaipiga bao Simba kwa Mganda. Imeipiga bao vipi Azam Simba kwa Mganda? Taarifa hiyo pia utaipata kutoka kwenye Mwanaspoti, na wachambuzi wetu na waandishi wetu kwa upande wa Mwanaspoti wamekuwekea taarifa hiyo vizuri kabisa. Kombe la dunia linaendelea. Mwezi mzima huu tutakuwa tunaburudika na kandanda kutoka kwa nchini Urusi, na maripota wetu wanazidi kutupatia taarifa zaidi kutokea huko. Bwana, sasa teknolojia inavyosemekana, teknolojia ya mbeba Pogba. Utapata taarifa hiyo kwa undani zaidi kutoka kwenye gazeti la Mwanaspoti. Kazi yangu hapa ni kukujuza taarifa zilizofika kwenye kurasa za mbele ama taarifa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti haya, Mwananchi, Thecitizen na Mwanaspoti. Basi cha kufanya sasa asubuhi hii ya leo mapema kabisa, Jumapili hii tulivu, amka, kajipatie gazeti lako, limeshaingia mtaani kwako. Utapata gazeti lako na utasoma taarifa nyingi ambazo hujazisikia hapa, lakini pia zile ulizozisikia hapo utazipata kwa kina kabisa. Lakini tuna kurasa zetu za mitandaoni, Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Utapata taarifa tofauti tofauti kupitia huko. Bila kusahau unaponitazama hapo ni MCL Digital. Cha kufanya kuna kitufe chekundu hapo, kibonyeze, alafu utazidi kutupata kwa ukaribu kabisa pale utakapotuhitaji. Karibu yako, uhitaji kututafuta sana, ukisha subscribe hapo taarifa zetu zitakuwa zinafikia vizuri na kwa ukaribu. Bila kusahau website na apps zetu tofauti tofauti, Mwananchi Communications Limited ama MCL, utatupata vizuri kwa umakini kabisa. Kwa leo ni hayo tu, tukutane tena muda mwingine. Naitwa David Moses, endelea kutazama MCL Digital kwa habari nyingi tunazokupatia.